Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hapa nilipo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda, hapa napita tu. Hii sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Ndani yangu naona nafasi nyingine, mbele yangu naona viwango vya juu, ndani yangu naona kuinuliwa, naenda viwango vingine. Oh, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Sitakuwa hivi nilivyo leo, naenda viwango vingine. Namwamini Mungu wangu, utukufu kwenda utukufu. Mungu hataniacha nibaki hivi, naenda viwango vingine. Ahadi yake ni kunifanya niwe juu, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Nina imani na Mungu wangu, utukufu kwenda utukufu. Oh! Kuitwa fanya biashara mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki biashara kubwa kimataifa, naenda viwango vingine. Kuitwa mwimbaji mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuitwa mwimbaji mkubwa kiulimwengu, naenda viwango vingine. Kuitwa mfugaji mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi sio na idadi, naenda viwango vingine. Kuitwa mkulima mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa, naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji mwenye kanisa dogo dogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki kanisa la watu wengi. Oh, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda, hapa
Nigo ogendererete korigereria Mwenge News TV, kurunsi ya mwananchi, kurunsi ya mwananchi. Mwenge News TV, kurunsi ya mwananchi. Unaendelea kutazama Mwenge News TV, kurunzi ya mwananchi, kurunzi ya mwananchi. Wahenga walisema ya kwamba mgaga na upwa hali wali mkavu. Pia wakasema atafutaye hachoki, na akichoka basi amepata. Mpenzi mtazamaji, unapoendelea kutazama video hii, mambo yanazidi kumwendea segemnege Enock Gichana, mwana wa Nyambane, ambaye anafanya biashara ya kuuza miwa katika sehemu ya Pipeline, eneo bunge la Embakasi Kusini, katika kaunti ya Nairobi, ili kutafuta riziki yake ya kila siku. Mpenzi mtazamaji, mambo si rahisi kama unavyotazama video hii. Kutokana na mazingira pamoja na barabara katika sehemu hii, Enock anafanya juu na chini, nguvu zake zote, kwa juhudi zake zote, kufanya kazi hii, iwe jua, iwe mvua, angalau kupata mkate wake wa kila siku. Mbali na kuwa mwanabiashara shupavu, Enock pia alisomea tasnia ya wanahabari na utangazaji kutoka chuo kimoja hapa nchini. Akizungumza na kituo hiki, Enock alisema ya kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atafungua milango yake ili apate kazi ya utangazaji katika mojawapo ya vituo vya utangazaji hapa nchini. Ndoto yake ya kuwa mtangazaji bado haijazama. Enock pia ni mmiliki wa kituo cha Redio Mwenge ambacho kinapatikana katika mitandao mbalimbali. Pia anamiliki kituo cha runinga ambacho kinajulikana kama Mwenge News TV ambacho kinapatikana katika mtandao wa YouTube. Sisi kama mashabiki wake tunamtakia kila la heri katika safari hii ya utangazaji, pia katika safari ya kutafuta kazi ya utangazaji, ingawa wanasema ya kwamba kazi pia ni kutafuta kazi. Nikiripotia runinga ya Mwenge News TV kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Enock Gichana, mwana wa Nyambane.
Mwimbaji mdogo mdogo. Hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuitwa mwimbaji mkubwa kiulimwengu. Naenda viwango vingine. Kuitwa mfugaji mdogo mdogo. Hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi isiyo na idadi. Naenda viwango vingine. Kuitwa mkulima mdogo mdogo. Hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa. Naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji mwenye kanisa dogo dogo. Hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki kanisa la watu wengi. Oh, naenda viwango vingine. Kuna mahali
Mwenge News TV, kurunzi ya mwananchi.